Ikiwa leo ni Aprili 2 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kukualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Hii ni 2024 na kitabu chetu mwaka huu kinasema Imani Iokoayo. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na kutujali. Tusamehe dhambi zetu, tulinde, tuongoze na uturehemu. Tunakuja miguuni pako asubuhi ya leo tukiwa hatustahili hata kuitwa wana wako na binti zako. Lakini tunaamini tunapokuja kwako wewe hutusafisha na kutufanya upya. Kafanye upya maisha yetu, katutakase na kutusafisha. Enda nasi tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema rafiki wa mwenye dhambi. Imejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na ile aya 24. Neno la Mungu linasema, mtu aliye na marafiki lazima ajioneshe mwenyewe kuwa rafiki, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Yesu ni rafiki wa wenye dhambi. Daima mkono wake u wazi, ukiguswa daima na huzuni za mwanadamu. Anayo mamlaka yote mbinguni na duniani kote. Katika nafsi ya Yesu tunamwona Mungu wa milele akijishughulisha na shughuli ya rehema isiyo na ukomo kwa mwanadamu aliyeanguka. Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu huu ili kuonesha kwamba kwa kupokea nguvu kutoka juu, mwanadamu anaweza kuishi maisha yaliyo safi. Angeweza kumwambia yeye ampendaye, nifuate mimi, na yeye aliyeitwa huamka na kumfuata yeye. Uchawi wa wachawi wa ulimwengu ulivunjwa. Kwa mvumo wa sauti yake, roho ya ulafi na tamaa ya makuu vilitoweka mioyoni, na watu waliinuka, walikombolewa ili kumfuata Mwokozi. Hakumpita mtu kama asiyefaa kitu, bali alitafuta kutumia tiba ya uponyaji kwa kila nafsi. Alijaribu kuwatia moyo kwa tumaini wale waliokuwa wakali na wasio na matumaini, akiweka mbele yao uthibitisho kwamba wangeweza kuwa watu wasio na lawama na wasio na madhara, wakipata tiba ambayo ingewadhihirisha kuwa wana wa Mungu. Mara nyingi alikutana na wale ambao walikuwa wamewekwa chini ya udhibiti wa Shetani na ambao hawakuwa na uwezo wa kuachana na mtego wake. Kwa mtu kama huyo aliyevunjika moyo, mgonjwa, aliyejaribiwa, aliyeanguka, Yesu anamwambia maneno ya huruma mno, maneno ambayo yalihitajiwa na yangeweza kueleweka. Wengine alikutana nao ambao walikuwa wakipigana vita vya papo kwa hapo na adui wa nafsi. Hawa aliwahimiza kuvumilia. Aliwahakikishia kwamba watashinda, kwa maana malaika wa Mungu walikuwa upande wao na wangewapa ushindi. Mmoja asiye na dhambi anaonea huruma udhaifu wa mwenye dhambi. Wanadamu wanamchukia mwenye dhambi huku wakiipenda dhambi. Yesu anaichukia dhambi lakini anampenda mwenye dhambi. Hii ndiyo itakayokuwa roho ya wote wanaomfuata. Upendo wa Kikristo si mwepesi kulaumu, ni mwepesi kutambua toba, tayari kusamehe, kutia moyo, kumweka mpotevu katika njia ya utakatifu na kusimamisha miguu yake humo. Hii ni Aprili 2 mwaka 2024. Mada inasema rafiki wa mwenye dhambi. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.